HUU NI UKWELI WA MAISHA ambao wazee wengi wanajutia mpaka leo, na vijana wengi hawataki kusikia ukweli huu, japo wanauendea. Wewe si unataka kufanikiwa? Mbona umerelax? Nilijua una uchungu wa kutaka mafanikio, sasa mbona unajihurumia? Embu funguka na mimi sasa. Kadri umri wako unavyoenda ndipo utakuja gundua kuwa kujihurumia kwako ndiko kutakufanya uwe maskini, ama pengine tayari kumeshakufanya uwe maskini. Kama uamini hilo, uliza wazee wako. Kuna mambo walijihurumia enzi za ujana wao, wakarelax, wakaogopa kupigika ujanani. Ona sasa uzeeni wanavyotapatapa, mara ameshindwa kukusomesha, mara kodi, mara anaumwa viugonjwa vya ajabu ajabu vya hovyo hovyo na vinamtaka pesa nyingi kweli, na mzazi wake anamuomba pesa, anamjibu mzazi wake kwa hana hela, sina hela. Unakuta mtu ana ndoto kubwa, akikuhadisia unasema da, kweli huyu mtu linaweza kuwa jitu kubwa hapo baadaye. Lakini mtu huyo huyo amerelax, analala muda wote, masaa yanaenda hajari, eti nitafanya kesho na mapema. Serious? Muda wakati huwa haukusubiri. Ngoja nifunguke na wewe ili unachotamani kukifanya na wazee wako walitamani hivyo hivyo, ni kwamba hujaamua kukaa na wazee wako wakueleze ama kuhoji wazee wakwambie. Kuna wazee walitamani katika umri wao wawe na majumba makubwa, wengine walitamani katika umri wao wawe wanazunguka dunia kutazama mema ya nchi yaliyoumbwa na Muumba. Ukiwauliza kwa nini hawakufanikisha sasa kutimiza hayo, atakujibu muda mwanangu, muda mjukuu wangu, nilizani mimi nina muda, kumbe sikuwa na muda. Wakati nashtuka tayari nishafikisha umri ambao niruhusu tena kupambana, nguvu zangu zote zimeisha, umri ambao ningetakiwa sasa niwe nimetimiza ndoto zangu. Kuna vijana wapo wanatamani wafanikiwe, wasaidie wazazi wao, na ngoja nifunguke kitu hapa. Raha sana pale unapofanikiwa alafu wazazi wako wapo hai, wanakula matunda yako, wanafurahia uzao wao ni wa faida, wanakubariki kwa sababu unawapa furaha. Uliza wazazi wako. Kuna wazee waliotamani wakifanya makubwa kwenye ukoo wao, lakini haijawa kama walivyotamani sababu ya kurelax enzi za ujana. Pengine huja relax ila unaenda ama unafanya mambo yako slow slow, taratibu taratibu, wakati ndoto zako zinahitaji haraka haraka. Uzichochee uwajibikaji, userious wa kile unachokifanya na kukiamini. Tazama, umri ulionao huo sio umri wa taratibu taratibu. Haukutakiwa uwe kwenye hiyo hatua ndogo, hiyo level haukutakiwa kuridhika nayo. Wewe ulikuwa ni wa viwango, ulikuwa wa kuonekana kimataifa, international. Hivi sasa kazi zako zitazamwe ndani ya Afrika nzima ama nje ya Afrika. Ona sasa, pengine hata Tanzania hujawapa huduma uitoayo, bado hujaonyesha nini ulichonacho. Matokeo ya ndoto yako bado haijawafikia. Unafahamika eneo moja tu, ama una vimafanikio ambavyo hata familia yako kuibeba huiwezi, na una relax. Unaogopa kutumia nguvu nyingi kupambana, unaogopa kufanya maamuzi magumu, unaogopa kuumia, unaogopa kulala njaa kwa kutimiza ndoto yako. Wazee wako wakasema, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Wewe umesimama wima, sawa. Mgagana upwa hali wali mkavu, wewe umetulia tu, hata kugaagaa hujui maana yake, na unataka kula wali nyama. Allah, mtembea juani ule ya kivulini. Unakumbuka hiyo? Mafanikio yako yamefichwa kwenye nguvu ya kuipambania. Mafanikio ni uhuru wako wa kuchagua nini unataka, nini hutaki. Hujasoma historia ya nchi yako, namna walivyoipambania kuiletea uhuru. Kuna watu walipambana kwa ajili ya wewe kuishi. Kuna watu walipoteza uhai ili nchi yao, watu wake wawe huru, kizazi chao ambacho ni wewe hapo na ndugu zako. Muishi kwenye nchi yenu pasipo kuendeshwa na mataifa mengine kimabavu. Uhuru wa leo wa nchi yako ndio unajiamulia, tufanye hili, tusifanye hili. Wewe unataka uhuru wako binafsi, alafu uko tegemezi, unategemea watu. Ndugu, umelala, umerelax. Sawa, sina la ziada la kukueleza. Kikubwa na imani umefunguka na mimi. Kama utapuuzia, endelea.